Tuliweza kuwa pamoja kwa dakika za mwisho jana tukiwa Mwananyamala hospitali, na hatimaye aliingizwa ICU usiku wa kuamkia jana, na niliweza kumuona miongoni mwa wachache ambao walichaguliwa kuingia na mimi nilikuwepo. Hali yake haikuwa nzuri, japokuwa ilikuwa na na tulishikana mikono tulipotoka nje kama familia yake ya Huba, kusema tumwombeeni Mungu, kwa sababu hata madaktari walisema hawana majibu mpaka masaa 48 yakipita. Hali ikawa hiyo, kuuliza chanzo ni kwamba pneumonia, pumzi ilikaba, hakuweza kupumua, hivyo aliweza kuwekewa oxygen japokuwa zilikuwa zero. Sasa asubuhi ya leo ndio taarifa hii tulipata, tukajumuika na hatimaye tuko hapa kwa ajili ya kumsindikiza mpaka hatua ya mwisho.
Sasa hizi tunafanya naye tunaomba sana. Dakika moja.
Nilipata nikiwa nyumbani leo asubuhi, kwa sababu mpaka leo asubuhi ina maana ndipo tulipata hizo taarifa, na baada ya hapo ndipo tukaanza kuja kwa ajili ya kujua taratibu ikoje, tukaingia hospitali na tukafika hapa nyumbani.
Pengine labda taarifa zake za kuumwa ilikuwa ni kwa muda gani nyinyi mlikuwa mkifahamu?
Mama Grace hapo awali nyuma aliumwa kidogo, mpaka kama uliona zile picha ziliingia mtandaoni kuwa alipungua, sura yake ilishuka kidogo kwa sababu ya sukari, diabetes ilimpiga, lakini alirudi kwenye fomu, na tulirudi tukafanya kazi.
Pole sana.
Lakini mmoja alifurahi kwa sababu hatukudhani kama angeweza kutoboa, kwa sababu aliumwa sana,
Na ugonjwa wake wa kwanza alikuwa anaumwa nini?
ilikuwa ni sukari.
Sukari.
Lakini sasa hii baada ya yeye kupona kurudi vizuri, itufanye tupate faraja kwamba mama yuko sawa. Sasa hii imekuwa ya ghafla sana, hatukutegemea.
Pengine kauli zake za mwishoni mwishoni kabisa, kipindi cha kabla hajaanza kuumwa hivi karibuni, alikuwa akiwazungumza nini mwishoni mwishoni?
Hicho ndio kinachoniumiza zaidi, kwa sababu hivi juzi tu alikuwa location, alinipigia simu akiwa na Ben Kinyaia, alikuwa na dada Sidi, alinipigia kunigusia kwamba Bimwenda huyu ambaye anaigiza kama Bisikitu hayupo kwenye igizo kwa muda, twendeni twendeni tumchangie, tumpelekeni mfuko wake, tukaseme kwamba tumekuja sisi wasanii wa Huba kwa ajili yako. Kwa hiyo ndo simu yake ya mwisho kwangu kuongea naye ni juzi, kabla ya usiku wa juzi. Kwa hiyo iliniumiza sana, na aliniambia wewe ni kiongozi, naomba tuzungumze kwenye group kwa niaba ya wengine.
Jikaze. Pole sana, pole pole pole, jikaze kaka, pole sana,
Jikaze, jikaze, jikaze. Pengine labda enzi za uhai wake alikuwa mlipokuwa site, alikuwa mama wa aina gani, lakini pia alikuwa mwigizaji wa aina gani?
pole sana, pole sana, pole sana, pole sana.
Alikuwa mtu wa aina gani mlipokuwa mnashoot?
Alikuwa ni mwalimu kwangu, alikuwa ni kama mzazi, alinisahihisha pale ninapokosea, alinirudisha kwenye mstari pale napokuona, napojiona mimi niko sahihi. Alikuwa zaidi ya mama, alikuwa zaidi ya mwigizaji kwangu. Nimepoteza pengo kubwa licha ya kuwa naigiza naye kila siku.
Nini kimebaki kama picha, kama kumbukumbu kwako kutokana na kile ambacho aliwahi kukufunza hapo mwanzo?
Alinifunza mengi ambavyo mengi nitakuwa nayo kifuani mpaka nitakapozikwa chini. Neno lake kubwa ni hekima na busara alizoniachia.
Momenti ya furaha ambayo mnakumbuka kipindi ambacho mlikuwa mkifanya kazi ni sehemu gani kwenye Huba mnaikumbuka sana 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 sana?
Alikuwa ni mwingi wa utani, tulikuwa tukitaniana sana. Hata anapokuwa anavaa akisema mwanangu leo nimependeza, wewe unaniambia ukweli. Kwa hiyo Hata mavazi yake wakati mwingine ananiuliza. Kwa hiyo alikuwa ni zaidi ya msanii kwangu.
Kama Huba mmepoteza pengo kubwa sana. Nadhani hii ni moja kati ya funzo kubwa sana kwa tasnia kwa ujumla. Nini ambacho kitabaki kama kumbukumbu na kusema kwamba hii tumejifunza kwa kipindi hiki kigumu ambacho tumepitia kama Huba?
Pengo ni kubwa sana kwa familia ya Huba kwa sababu tumeishi naye takriban miaka 8 na alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni mama kwa watoto wake, alikuwa ni mtu ambaye hapendi kuona mtu anaonewa, alikuwa ni mtu ambaye anakurekebisha pale anapoona unahitaji kurekebishwa, na ni mwingi wa kuomba ushauri. Wakati mwingine utafikiri ni anazungumza kama mdogo wako wakati yeye ni mzazi kwako.
Sawa sawa, kwenye sanaa ya uigizaji wake tangu alipoanza mpaka sasa hivi, ninyi kama vizazi ambavyo mmemkuta kwenye kazi ya sanaa, nini ambacho mnajifunza kutokana na kile ambacho amekiacha?
Mama alikuwa hatumii nguvu nyingi kwenye kuigiza. Kwanza katika upande wa sanaa alikuwa ni natural na alikuwa anapenda watu waingie, waendelee kuingia kwenye tasnia, kwa sababu ushauri wake mkubwa kwangu mwingine ni kwamba Rami, sanaa wewe inakudai, bado unatakiwa uitumikie sanaa. Kwa hata pale wakati mwingine anapojaribu kujishughulisha na shughuli zinginezo, yeye alikuwa ni mwingi wa kunikumbusha. Kwa hiyo hii kumbukumbu kwangu haitafutika kwenye sanaa aliyokuwa akiifanya.
Pole sana.
Pole sana Mama Grace.
Asante sana.
Asante sana.